Tunamsubiri tu hivi sasa anakuja na usafiri muda wote akifika ana saini hii leo nadhani.
Usafiri wa juu chini.
Nadhani amefika Dumila hivi sasa kwa sababu safari ameanza asubuhi. Kwa hiyo akishafika na yeye tunaanza naye. Kwa hiyo mpaka sasa wachezaji ambao tumewasajili ndani ya timu yetu, ukichukua wachezaji wa ndani loko na wachezaji wa nje, idadi yao wanafika wachezaji 7. Kwa hiyo mpaka sasa tuko salama sana. Lakini kwenye usajili wetu tumeacha nafasi kama mbili hivi ama tatu kwa ajili ya michuano ya CHAN. Tutaifuatilia CHAN. Hapa tayari tumeshasambaza scouting wetu. Kuna ambao wanakwenda Zanzibar, kuna ambao watabaki hapa Tanzania bara, kuna ambao watakwenda Kenya na Uganda kwa ajili ya kufuatilia kwa ukaribu kabisa michuano ya CHAN. Mchezaji yoyote ambaye tutamuona mzuri atatuvutia kwenye uwezo wake, naye tunapita naye. Huyo fedha yake imeshatengwa, iko pembeni. Tukijiridhisha tu kwamba huyu ni mchezaji mzuri anatufaa, tunamsajili hapo hapo. Kwa hiyo eneo la usajili tuko imara namna hiyo. Lini sasa tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine? Probably mwishoni kabisa mwa mwezi wa 7, yani kabla hatujapinduka kuingia mwezi wa 8, tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Hapa napozungumza nawe, wachezaji wote ambao tayari tumeshawasajili wanakuja Tanzania. Wengine walikuwa wanamalizia majukumu yao huko, wengine walikuwa na aga familia zao, wengine walikuwa wanafanya ehe. Sasa wote wanakuja Dar es Salaam. Wakishafika Dar es Salaam wanapiga picha za utambulisho. Baada hapo wanatambulishwa, wanaingia kambini, tunaanza maandalizi ya pre-season.
Yule ambaye ameagwa kwa vilio ni mmoja ya wa hao ambao wanakuja.
Nani?
Yule kiungo ameagwa kwa vilio huko.
Tunisia pale.
Sina hakika kama ni mchezaji wetu, na mimi Kifaransa sijui, na interview yake nimemsikia anasema neno Tanzania.
Neno Simba.
Ametaja.
Namtaja mnyama
Na amesema wi maana yake ndio.
Basi itakuwa anakuja Tanzania kuona mnyama Simba Serengeti ama Ngorongoro.
Utalii wa ndani.
Lakini ukiangalia namna ambavyo yule mchezaji ameagwa kwa heshima kubwa, ni wawili wameagwa. Wameagwa kwa heshima kubwa na watu wanalia machozi, na wale ni Waarabu wanawalilia na kuwaimbia wachezaji kutoka nje ya taifa lao.
Kutoka nje ya taifa.
Maana yake hawa watu sio wa kawaida. Anaitwa Kante, Ni mashine kweli kweli. Alassane Kante ni mashine kweli kweli. Kama ni yule kweli anakuja Simba Sports Club, basi tumepata dhahabu ya maana kweli kweli. Na naamini anacheza nafasi gani?
kiungo.
Cheza kiungo. Maana yake Kagoma na Kante.
Utaitambulishaje Simba Day?
K mbili hizo. Sijui umeelewa?
Na bahati na Senegal.
KK hiyo. Kagoma, Kante. Double Ks. Msimu ujao baba tutatakata vibaya mno. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri of course. Na ni katika wachezaji ambao lilikuwa chaguo, yani kwa maana ya jina lake lilikuwepo kwenye database yetu, database ya mwalimu. Kwa hiyo kama anakuja Simba, maana yake itakuwa tumepata mtu wa maana kweli kweli. Tusubiri kuona, na mimi nasubiri kuja kupewa taarifa kwamba mpango na huyu umekamilika kwa 100%. Hivi sasa napata wasiwasi wa kuzungumza kwa sababu bado sijahakikishiwa.
Idadi ya wachezaji wa ndani ambao umewasajili ni wangapi na nje wangapi kati yao saba?
Kuna golikipa mmoja
Wa ndani hao.
wa ndani ambaye anachukua nafasi ya Aishi Manula, tayari tumemsajili.
Yule wa timu ya taifa.
Alikuwa anachezea timu ya TMA ya Arusha. Yes, alafu huyo ni mmoja, alafu kuna beki mmoja, watatu, wanne loko. Yes, mpaka sasa.
Wanne loko. Kipa ni yule anayetokea nani? Isamuyo.
Yakuba.
Kama tungempata Yakubu tungeringa kweli kweli, kwa sababu unazungumzia top goalie hivi sasa nchini Tanzania. Unazungumzia golikipa ambaye anakwenda kuibeba Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Umri wake bado mdogo, alafu experience yake ni ndogo, lakini exposure yake ni kubwa ya kiwango cha hali ya juu. Ukimwona golikipa anamfokea Kapombe, huyo golikipa jua anajiamini pakubwa. Niliwahi kuona kuna mechi moja sijui kwa Morocco ile, alikuwa anafoka, yani huyu kwa umri wake, alafu anamfokea Kapombe, manake huyu anajiamini, nikavutiwa naye. Ni golikipa mzuri sana sana sana, lakini sio huyu ambaye sisi tumemnyaka.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba mtandaoni nguvu kubwa sana ya propaganda inaendelea hivi sasa, wachezaji kuhusu na mtani wenu, alafu baadaye mtani anamchukua, mnaonekana nyinyi mmepokwa mali hiyo. Kuna ambao wanaamini hivyo. Wewe binafsi kama msemaji, kauli yako ni ipi kwenye hili?
Na ndo iko hivyo. Utaona na ziko sehemu ambazo zinaanzia hizo taarifa. Utaona taarifa imetoka ya kwamba Simba inatoka asubuhi, Simba ameanza mazungumzo na Msabaha. Mchana unaambiwa Simba amekaribia kukamilisha dili na Msabaha. Usiku unaambiwa Simba ameshatuma ofa kwa Msabaha. Alafu asubuhi yake inayofuata siku nyingine Yanga yapindua dili la Msabaha kwenda Simba. Kwa hiyo unaona kabisa aka ni kamchezo. Kwa nini wanafanya hivi? Kwanza nadhani sisi kinachotuathiri zaidi ni ukubwa wetu. Wanaamini wapinzani wetu kwamba tukimhusisha Simba hapa hata mashabiki wetu wataamini huyo mchezaji ni mkubwa, kwa maana tayari watakuwa na reference. Si hata Simba walimtaka, si umeona sisi tumemwahi mpaka, kwa sababu inaaminika ya kwamba ili mchezaji awe mzuri lazima Simba tutakuwa tumemuona. Yaani wewe huwezi kuwa mchezaji mzuri Afrika hii Simba hajakuona. Kwa hiyo wao ili kuwaaminisha watu wao ya kwamba huyu mchezaji ni mzuri, lazima waanze kutengeneza ka propaganda. Na wewe angalia vizuri, kanatengenezwa wako pa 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 pa, alafu wanakuja wanapindua meza wao wenyewe, alafu wanakuja wanamtambulisha. Kwa hiyo kwanza ni kuaminisha mashabiki wao ya kwamba huyu mchezaji ni mzuri, hata Simba walimtaka. Kumbe sisi hata jina hatumjui huyo mchezaji. Lakini la kwanza. La pili ni kutaka kutengeneza thamani ya huyo mchezaji. Kwa hiyo ndio ambayo wanafanya. Lakini la tatu ni kutaka kuonesha watu kwamba viongozi wetu ni wazembe kwenye soko la usajili. Ndio maana umeona wanatumia nguvu kama hiyo. Na of course inawasaidia kwa sababu watu wanaanza kupaniki, bwana unaona sasa kila tunayemtaka tunamkosa. Kumbe maskini Mungu, sisi huyo mtu hata pengine kumjua hatumjui, mpango naye hatuko naye, lakini inatengenezwa namna hiyo na wachezaji wetu, viongozi wetu wanapakwa matope ya uzembe kwa maslahi ya watu wengine.
Hiyo hapo.
Hao ni kutoka nje, wale wa ndani ambao inasemekana wanatoka kwenu wanaenda upande wa pili, nao iko vipi?
Aje
Hiyo ni kutoka nje, wachezaji ambao labda wanatoka nje, zinatengenezwa labda unasema zinatengenezwa propaganda za namna hiyo. Wapinzani wenu wamechukua wachezaji kadhaa katika misimu mtawalia, na inasemwa kuna baadhi huenda wakajiunga nao. Kuhusu hawa ni nyinyi mmehisi tayari matumizi yao yamekamilika?
kuweka hili jambo clear ni kwamba mchezaji yeyote ambaye sisi tunamtaka Simba atabaki kwa gharama yeyote ile, kwa namna yeyote ile, mchezaji huyo akitakiwa na Simba kubaki atabaki. Hata ikiwezekana hata huyo mchezaji akidimandi tumpe roho, tutampa ili abaki ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Yaani sisi tunaweza tukafanya chochote kinachowezekana mchezaji afurahi abaki kwenye timu yetu. Na ukiona mchezaji anaondoka ndani ya Simba Sports Club, basi fahamu bila mashaka ya aina yeyote yale, huyo mchezaji hakuwa na nafasi ndani ya Simba Sports Club kwa misimu inayofuata. Yaani kwa lugha nyepesi, huyo mchezaji anakuwa ameachwa na Simba Sports. Sasa kuachwa ndio kuna namna yake tofauti tofauti. Kuna mchezaji unamuacha straight, Yani anaamka asubuhi anakutana na thank you. Alafu kuna mchezaji ambaye unalemba lemba kidogo kumwacha, lakini ndo unamwacha hivyo. Hiyo ndio Simba Sports Club.
Shabalala status yake imesimamaje?
Nahodha.
Tayari Shabalala tumesha achana naye, ameshatupa thank you. Kwa hiyo kwa sasa si mchezaji wetu, na niseme tu kwamba tutamisi pakubwa, especially mimi nitamisi. Ni mchezaji ambaye ametumikia Simba kwa heshima kubwa mno. Miaka 11 kudumu ndani ya Simba sio jambo jepesi hata kidogo. Miaka 11 kukaa kwenye ubora ule ule, anastahili heshima kubwa mno Mohamed Hussein Shabalala. Wamekuja wengi, wakina Jamal Simba Mnyate, wamekuja wakina Kwasi Asante, wamekuja wakina Valente, wamekuja wengi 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 upande huu wa kushoto, na wote walishindwa kushindana na Mohamed Hussein Shabalala. Sio kwamba alikuwa anapendelewa, bali ni ubora aliokuwa nao akaweza kudumu, na mafanikio ya Simba hasa barani Afrika yamechangiwa na Mohamed Hussein Shabalala akiwa mchezaji wa kawaida na akiwa nahodha. Sisi Simba Sports Club tuna pledge heshima kubwa mno kwa Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala ameondoka ndani ya Simba. Baada ya Shabalala kuondoka ndani ya Simba, kuna vitu viwili vitaibuka. Cha kwanza, wataibuka watu ambao wataonesha ni makosa makubwa mno tumeyafanya Simba Sports kuachana na Shabalala. Lengo lao ni kutaka kutugombanisha sisi Simba viongozi pamoja na mashabiki kwamba tumeacha kitu, tumeacha mchezaji mzuri. Lakini watatokea watu ambao watasifu mno kiwango cha Mohamed Hussein Shabalala. Lengo lao ni kutaka kuonesha ya kwamba sisi na Shabalala tumekosana hadi kutokea tukamwacha mchezaji aliyekuwa bora. Mimi niwaambie wana Simba, lazima tukubali ya kwamba kila mchezaji ataondoka ndani ya Simba Sports Club, ni swala la muda. Na anaondokaje? Baada ya kufanya tathmini viongozi na kuangalia Simba ya kesho kutwa inatakiwa kuwaje, ndipo ambapo unafanya maamuzi. Shabalala amefanya makubwa ndani ya Simba kwa ubora wake aliokuwa nao, tumelazimika kuachana naye na kuangalia challenge nyingine ambayo itakuja kutuvusha hapa ambapo Shaba ametuacha twende mbele zaidi. Lakini Shaba mwenyewe anakwenda kutafuta changamoto nyingine ambapo itampeleka pakubwa zaidi kwenye career yake ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tumeachana kwa amani na bado ni mchezaji ambaye sisi tunamthamini na kumpenda pakubwa.
Hapo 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 semaje?
Ahmad, tumalizie na Pacome.
Hapo semaje?
Mmehusishwa nanyi Pacome kwa namna ambayo dili inakaribia kukamilika, mara inaonekana anarudi huku. Ni kweli mliattempt?
Ni mchezo. Jana wamemtambulisha mchezaji wao mmoja kumwongezea mkataba. Alafu akasema yani tumepambana kweli kumbakisha muda.
Kwa mmenyatia kweli kweli.
Sasa unajiuliza mchezaji wenu alafu unapambana yani mfano si utakuwa
Chana chana huo mfano. Uache.
yani unapambana ku yani mali yako mwenyewe then unapambana yani nguo yako hii alafu unapambana kuivaa yani si. Kwa hiyo ni kamchezo ambako wanakaandaa, waonekana wanafanya kazi kubwa. Yani wale mimi ninavyoona wale wanaweza wakajiteka wale. Nakwambia wakajiteka alafu akapiga simu polisi, bana tumetekwa huku, ili mali ndio kutengeneza drama. Mimi niwaambie kitu kimoja, wafanye mpango wamalizane na wachezaji wao waliomaliza mikataba, kwa sababu wanatusumbua sana. Simu zimekuwa nyingi. Jamani vipi huko? Sipati nafasi. Jamani mimi naweza nikazima vizuri tu. Mimi nacheza namba 8, nacheza 11, nacheza 11, nacheza namba 10, mimi naweza kushambulia. Maana mimi naweza, yani mchezaji anajipigia promo mwenyewe. Sasa sisi hatusajili kwa mihemko. Sisi tunasajili kwa ripoti ya kitaalamu. Kama jina lako halimo kwenye orodha yetu, hatuwezi kukusajili. Sababu sisi usajili hatuanzi leo.
Sisi usajili tumeshafanya muda mrefu huko kwa kuorodhesha majina ya watu wote ambao tunawataka. Na ndio maana makusudi kale tukaacha nafasi mbili za wachezaji ambao wataperform vizuri mno kwenye michuano ya CHAN. Sasa hawa wengine ambao simu zimekuwa nyingi, imagine unamblock mchezaji anatafuta simu nyingine tena anakupigia, yani wamedhamiria kuhamia Simba. Na sisi kama tungeamua tukafanya kweli ile ubaya ubwela, mimi ninawahakikishia tungehamisha timu yao yote. Nakwambia
Kwa waliomaliza mikataba tu au?
tungehamisha hata nusu ya timu yao, nakwambia vibaya mno kaka.
Wanaitamani sana timu yenu.
Huku kuna maisha mazuri kaka. Mchezaji wa Simba anakaa Seascape Mbezi Beach, ukija tu wanapewa crown mpya, wanapewa apartment, nyumba kubwa ya gorofa, unaiona Dar es Salaam nzima namna hii. Mshahara wako mdogo umepungua milioni 30, wewe unakataa Simba? Sisi hatuende mazoezini, mnapanda school bus.
Okay.
Kila mtu anaingia ndinga lake pale.
Mazoezi.
Sasa wanatamani mno maisha ya Simba. Unajua wachezaji they are friends. Wakirudi majumbani kwao wanaona tofauti ya maisha. Na wengine wanatoka mtaa mmoja. Wewe unacheza Tanzania wapi? Mbona Tanzania ya huyu anang'aa? Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niwaambie wamalizane na wachezaji wao. Wanatusumbua mno. Tunataka tu focus na wachezaji tuliowafanyia scouting sisi wenyewe.
Tumaliza na ile status ya Kisupply ambayo alitoa Jayrutty ya kwamba kutakuwa na nafasi moja mchezaji chaguo la mashabiki, ipoje mpaka sasa ndani ya club?
Ile inaanza mwezi wa 12, sio mwezi, sio dirisha hili. Kwa dirisha dogo ndio ule mkataba unaanza kufanya kazi. Tayari anakuwa amesha import jezi, ameshauza, alafu mwezi wa 12 ule ndo anakwenda kufanya huo mpango.
Asante sana.
Ahmed, swali moja la mwisho.
La mwisho, la mwisho, la mwisho.
Mmesema mmeachana na Shabalala. Tumeona wachezaji wote mmekuwa na utamaduni wachezaji wote ambao wanaondoka Simba mnawaaga, kwa maana mnaposti na kuwapa thank you. Kasoro kwa Chama haikuwa hivyo na Shabalala. Kwa sababu gani?
Namkude.
Na Mkude.
Mkude tukumwaga.
Alisema mngemleta kwenye Simba Day, lakini haikuwa.
Shabalala mtamleta Simba Day au ndo hivyo naye imeshaisha?
Tutaangalia cha kufanya. Kitu gani kilichokuwa bora tutakifanya. Lakini kwenye Simba Day jina lake lazima litajwe.
Ahmed Hussein.
Yes, lazima litajwe na watu wasimame wapige makofi. Lazima, lazima.
Hata kama kaenda kule.
Hatuna shida sisi. As long as wewe kwetu umefanya kazi iliyotukuka, sisi heshima yako inabaki pale pale. Lakini tu muhimu ni kuepuka kufitinishwa. Kwa sababu ninachofahamu walifanya hata hivyo kwa Mkude. Walikatengeneza ka kikatuni, Mkude anachinja.
Animation.
Ile ilikuwa ni kufitinisha mtu ambaye sisi tumekaa naye kwa miaka 15, wanataka kufitinisha. Kwa hiyo hata wakifanya nini, sisi bado mapenzi yetu na Zimbwe yanabaki pale pale, mapenzi yetu na Mkude na heshima zetu kwao zinabaki pale pale. Na kwa nini hii inabaki? Kwa sababu kuna kipindi hawa watu walitutumikia tukiwa na maisha magumu mno, miaka fulani hivi ya waya mkali waya. Hawa watu tulikuwa nao, tunagaragara nao, tunasafiri kutoka hapa kwenda Shinyanga siku 7, gari inaharibika njiani, wachezaji wenyewe wanakuwa mafundi. Tumelipitia kipindi hicho na hawa wachezaji.